Vilivyo wana Mangush Coastal Union mabao 3 kwa mshangao, mabao yote yakiwekwa kambani na Dese Mukwala. Mukwala akiandikisha hat-trick yake ya kwanza akiwa na jezi ya Simba, lakini ikiwa ni hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu huu kwa upande wa Simba Sports. Simba si walikuwa hawa own hat-trick katika ligi msimu huu, si ndio?
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa hat-trick ya kwanza kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi wanaingia katika ile listi ya wale ambao wana own hat-trick. Sawa?
Na sidhani kama wanafika watatu. Ni Dube na yeye.
Yanga wana
Mwingine nani amefunga hat-trick kwenye ligi kuu?
Hakuna. Na uhakika mwanamichezo ambaye anatusikiliza anaweza akashare na sisi kama anakumbuka kuna hat-trick yoyote ambayo haijapewa heshima ya kusemwa semwa katika msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Nahisi. Nayo saidia.
Kikosi cha Simba kimerejea leo Dar es Salaam baada ya mechi yao ya hapo jana na matokeo ambayo yamekuwa na faraja kubwa sana kwa mashabiki wa Simba kuelekea katika mechi yao dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ambao wanajinadi wakijidai kweli kweli pale katika msimamo wa ligi hiyo. Mara baada ya kuwasili Dar es Salaam, kocha Fadlu Davids anakiri kwamba haikuwa mechi rahisi, akiwasifu wachezaji wake kwa kupambana vilivyo, lakini akizungumzia kwa uchache mechi inayofuata dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ambao wanapambana kulitetea taji lao la ligi kuu msimu huu. Huyu hapa Fadlu Davids.
It was very important to win the match, especially with the first round where we dropped points against them, and of course a lot of changes in the squad and still getting the same performance, so that was important as well, and that gives depth to the squad, and that's exactly what we want before a big derby. Yeah, like I said, anybody can start at any time, and not only Mukwala, it was Duchu had a good performance, Shamo after Che Malone's injury, Salim came in, Noma on the left-hand side, Fernandez after a long time, and of course, like you spoke about, Mukwala. So yeah, we have a good squad, and it was very important for the performance of the team to remain the same despite you changing players. Yeah, we prepare like any other match. You know, it's a big game against a big team like Simba, and it's going to be an exciting match. It's going to be a match where both teams will go for it, will go for the 3 points, and I'm sure the fans can expect fireworks, and definitely will be. Yeah, we look into that match and analyze that match already after that match, and of course conceding from a set piece, own goal in the last few minutes was disappointing, but we had a very good performance and a very good match, and we hope we can again have a good performance. No, any other match, like we said, now I think we have 9 matches remaining, and 9 matches is a lot of points to play for, and we'll go for all the points available. Yeah, it's a derby. It's 3 points. It's 3 points against a big team. We've played them twice before, and just another match with bigger fans, watched all over. Our players, it's a big stage for them to perform, and you know, our preparations will remain the same. We'll analyze them, they will analyze us, and we'll have a plan, and they will have a plan, and may the best team win. We need all 3 points. It's no use we win the derby and we lose 3 games after that. So every game for the rest of the season, 9 matches, we need maximum points, and derby is no different.
Yuko pale David Godfrey Kameta anaingiza cross ile, nafasi kwa Simba ya Steven Desse Mukwala anagonga muhuri kwenye hati ya ubaya ubwela. Coastal Union inaingia kwenye mfumo wa Simba Sports Club, kiko juu kibegi cha makombe, wako katika kiwango cha furaha ambacho akihitaji kutoa ahadi Simba. Uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid hafui dafu Mbweha.
Naam, bao hilo la Steve Desse Mukwala likisindikiza kile ambacho kimezungumzwa na kocha Fadlu Davids baada ya kutua Dar es Salaam akitokea pale jijini Arusha ambapo jana alifanya mauaji dhidi ya Mangush Coastal Union, na amezungumza kwa uchache Akigusa kidogo pengine zile rotation za hapa na pale ambazo alizifanya hapo jana, mabadiliko kadhaa ambayo yalionekana, lakini vile vile akigusa kidogo, ni kama ameionja kidogo mechi dhidi ya Young Africans, akisema kwamba kuna mechi 9 ama mechi 8 ambazo pia zina wanazitazama kwa jicho la tatu, achilia mbali mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Yeah. Yeah, Africa.
Kwa hiyo kila mechi na uzito wake, na ni wazi Fadlu anaifahamu vizuri Young Africans, na anakwambia inabidi tuende tukakae alafu tuanze kuifanyia calculation mechi dhidi ya Young Africans.
Yeah, amezungumza vitu vingi sana Winga, kama ambavyo umesema. Kwanza amezungumzia rotation ambayo ameifanya na performance yao wachezaji. Amemzungumza Duchu, amemzungumza Steven Desse Mukwala mwenyewe, lakini Mavambo kwenye eneo la goalkeeping hapo kuna Ali Salim ambaye alikuwa hapati nafasi sana kwenye kikosi cha Simba, lakini kwenye hiyo mechi alipata nafasi, alikuwa na fantastic performance, na yeye amezungumza kwamba ni kitu kizuri kama unafanya rotation na wachezaji wako wanakupa kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakihitaji. Na kusema ukweli, moja kati ya kitu ambacho unapaswa kukipongeza kwa mwalimu, amefanikiwa kuingiza kile ambacho anakihitaji kwa wachezaji wake wote wa kwenye kikosi. Yaani sio wale squad player au wale wachezaji ambao wanaanza kwenye first 11, wote wanajua nini ambacho mwalimu anakihitaji. Na ndio maana unaona Simba mara nyingi hata wakifanya rotations, kile kitu ambacho huwa kinatokea kwenye mechi kinakuwa ni kile kile kwenye mechi baada ya mechi. Structure ambayo timu imekuwa nayo, mfumo ambao timu imekuwa inacheza nao kwenye kila mechi, hata kama wakifanya rotation unaona ni ule ule. Kile kitu ambacho kinafanyika kina resemble kwenye kila mechi ambao wanacheza, hata kama ni mchezaji gani ambaye atacheza au atabadilika kwenye eneo fulani, unakuta ni kitu kile kile. So anapaswa kupata credits zake kutokana na kwamba amefanikiwa kuingiza hicho kitu kwa wachezaji. Na moja kati ya kitu ambacho mara nyingi sana huwa kocha unashauriwa ni unapaswa kutumia wachezaji ambao uko nao kwenye kikosi, hata kama wengine hawaendani na kile ambacho wewe pengine unakihitaji. Na mara nyingi sana imekuwa ni aghalabu sana mwalimu kwenda kwenye timu moja kwa moja na kile ambacho unakihitaji, kwa maana ya playing style yako, identity yako wewe ikawa inaendana na kila mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi. Ni aghalabu sana kutokea. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kwamba unaenda kwenye timu, unajaribu kupata ubora kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja, kuhakikisha kwamba wanachangia kwenye kile ambacho wewe unakihitaji kuweza kufanyika kwenye kiwanja. Na ukijaribu kuangalia kwa Fadlu, hicho kitu kimeonekana wazi, hata wachezaji wakibadilika vipi, bado kumeonekana kwamba kitu kinachotokea kiwanjani ni kile kile. Kuna wachezaji ambao ni kama vile wanakinzana na kile ambacho Fadlu anakihitaji kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano Mavambo, aina yake ya uchezaji na kile kitu ambacho Fadlu anakihitaji kwenye wale viungo wake wawili wa kati wa ulinzi ambao mara nyingi wanakuwepo pale kwenye mfumo wa wachezaji wa 4 2 3 1. Mavambo ni mtu ambaye sifa zake kisifa ni mtu ambaye ni kama vile anakinzana, kwa sababu yeye anahitaji kutembea maeneo mengi sana ya kiwanja, ni box to box midfielder, lakini Fadlu anahitaji mchezaji ambaye anaweza akawa mara nyingi anaishi sana kwenye hilo eneo ili kuweza kuipa Simba usalama zaidi kwenye hilo eneo. Lakini uliona jana namna ambavyo alicheza. Kwa hiyo ni kama vile amejaribu kupata ubora kwa kila mchezaji kutokana na kile ambacho anakifanya, hata kama mchezaji labda kisifa haendani na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji kwenye timu. Kwa hiyo anapaswa kupata sifa nyingi sana, lakini amezungumzia kuhusiana na uzito wa point tatu za derby na namna ambavyo timu inazihitaji, lakini pia uzito wa alama tatu kwenye mechi yoyote ile. Amezungumza very professional kwamba unaweza ukashinda mechi ya derby alafu ukaenda kupoteza mechi tatu za mbele, inakuwa hai make sense, inakuwa hai make sense kabisa.
Haina maana.
Kwa hiyo of course amesema kwamba ni pointi tatu ambazo ni nzito za derby, lakini haita make sense kama tutashinda derby alafu mechi tatu zijazo tutapoteza. Kwa hiyo tunahitaji kushinda mechi tisa zote ambazo zinafuata. Kwa hiyo amezungumza very professional, na of course amekuwa ni mwalimu ambaye akiwa anazungumza mara nyingi ukiwa una noti baadhi ya vitu unaweza ukawa unaokota vitu vingi sana vya kiufundi.
Kwanza ngeli imenyooka.
Yeah. South Africa huyo, Kiingereza ni kitu ambacho wanakizungumza vizuri sana.
Ngeli imenyooka. Tarudi kwako Faisal. Hebu tumsikilize kwanza semaji la Kafu Ahmed Ali, na yeye jino la Desemba limeonekana. Ushindi wa pale Arusha umemfanya na yeye jino lake la Desemba lionekane, na akiwa na nguvu, uso ukiwa na bashasha kweli kweli kuelekea katika mechi dhidi ya Mtani weekend inayokuja.
Ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu mno. Laiti kwamba tungepoteza mchezo wa jana ama kupata sare, maana yake confidence, morali ya mashabiki ingeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kupata ushindi katika mchezo ule wa jana umeongeza vitu vingi muhimu sana kuelekea mechi yetu ya tarehe 8 inshallah. Tunaenda kuanza maandalizi ya mchezo huo. Maandalizi yetu ndiyo yatakayo determine tutakuwa na mchezo gani siku ya tarehe 8. Kwa sasa itakuwa ni mapema mno kuanza kuzungumzia huo mchezo kwa sababu bado hatujatengeneza hata roadmap ya kuelekea katika mchezo huo. Tumerejea hii leo, vijana wanakwenda kupumzika kidogo siku ya leo. Kesho Jumatatu, Mwenyezi Mungu akituficha salama, ndiyo tutaamkia Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza rasmi sasa programu ya mazoezi na maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Tutakapoanza maandalizi, tutakapowaona vijana wetu namna ambavyo wamehemkwa kuelekea mchezo huo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema sasa mchezo huu tunaingia kwa namna gani. Lakini tunachoweza kusema tu ya kwamba tunakwenda kucheza mechi yenye umuhimu sana tarehe 8, tunakwenda kucheza mechi kubwa mno tarehe 8, tunakwenda kucheza mechi ngumu mno tarehe 8. Ubingwa wetu wanao wao. Musa Kamara amepona, Che Malone amepona.
Habari njema ni hizo hapo mwishoni kabisa, unaambiwa Musa Pempeng Kamara amepona, Che Malone amepona.
Kamara Shemaroni kweli au mtego?
Sasa kesho kule Bunju wanaitwaje pale?
Simba Mo Arena.
Simba Mo Arena eh? Simba Mo Arena Bunju, nje kidogo tu ya jiji la Dar es Salaam, ukiwa unaenda Bagamoyo kule, ukiwa unaelekea mkoa wa Pwani, basi ndipo Simba wanapoenda kujificha na kuikaanga sumu ya kuja kuwanywesha watani wao wa jadi Young Africans weekend inayokuja.
Wananchi.
Lakini nakwambia sasa ndio wanaingia msituni kujiwinda dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Zimebaki siku 5 kuelekea kwenye huo mchezo. Tukiacha leo ambayo sasa hivi tuseme imeshapita tayari. Zimebaki siku 5.
Siku haijaisha lakini inaelekea kuisha.
Basi. Kwa wao wanasema watarudi kambini kesho.
Kesho Jumatatu.
Maanake wana siku 5 za kujiandaa kuelekea katika mchezo wa derby.
Ndio.
Sio nyingi sana na vile vile sio chache sana. Hii ni moja kati ya mechi ambayo naamini inaenda kuleta taswira ya nani atakuwa bingwa. Sitaki kusema kwamba ndo mechi ambayo itaamua ubingwa kwa sababu naamini kuna mechi nyingi sana zinafuata baada ya mchezo huo. Simba ana mechi 8 baada ya hiyo mechi, lakini Yanga pia atakuwa na mechi 7 baada ya hiyo mechi. Kwa hiyo naamini bado kuna michezo mingi sana ambayo inaweza ikaamua ubingwa. Ila tu matokeo yao yatamata zaidi. Yaani atakayepata ushindi inaweza ikatupa taswira. Unajua mchezo uliopita wa derby Winga, kabla Simba hajapoteza dhidi ya Yanga, alikuwa na michezo miwili ambayo alikusanya pointi 4 kama ilivyotokea safari hii. Zilibadilishana tu timu. Raundi ya kwanza alicheza na Azam akamfunga, akacheza na Coast akasuluhu, akaenda akacheza derby akapigwa. Kwa hiyo ikawa ndani ya mechi 3 pointi 9 amekusanya pointi 4 tu, amecheza alama 5. Safari hii imejirudia, imejibadilisha tu, yule alofungwa kapata sare, alopata sare amefungwa, alafu anaelekea tena kwenye derby. Kama atafanya tena uzembe wa aina ile ile, tuseme uzembe, kama Yanga watakumana kufungwa na Yanga huwezi ukaita uzembe kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu bora katika ligi kuu.
Ndio.
Yaani kama Yanga atakuwa bora na ataendeleza
Of course kwenye mpira ili ufungwe sawa, lazima ufanye kosa, na linaweza likawa ni kosa la uzembe au
Uzembe au
au unaweza ukazidiwa ubora
bahati mbaya. Unajua uzembe na bahati mbaya ni vitu viwili tofauti,
ni vitu ambavyo tunasema
vinaendana.
vinapishana kidogo.
mstari mwembamba sana upo katikati, unaweza ukautenganisha uzembe na bahati mbaya.
Ila unaweza ukafungwa pia kwa kuzidiwa ubora. Unaweza usifanye uzembe wala usiwe na bahati mbaya, ila wapinzani kwa kuzidi ubora. Mfano mchezo uliopita wa derby, sidhani kama Simba walifanya uzembe, alikufa.
Ndio. Ambayo mnyama alikufa.
Yaani Yanga walikuwa bora, japo kosa la Pinipini kama la lile, yani kama vile watu wanalijaji sana, ila ile mechi kiuhalisia, ukiachana na ile kosa ambalo alifanya Pinipini kama, Simba walikuwa bora na walijitahidi sana kupambana na Yanga ambao ni bora zaidi yao.
Si umeona sasa? Ule ni uzembe ule.
Na unaamini kwamba Simba ubora wa sasa hivi ukilinganisha na ubora waliokuwa nao siku ile wa sasa hivi umeongezeka thamani?
Ya, kwa sasa hivi ubora umezidi, umeongezeka zaidi, wachezaji pia wamezidi kuelewana zaidi. Ukiangalia structure ya timu, Kuanzia wale holding midfield, attacking midfield, sasa hivi unaelewa yani Simba wakishambulia wanatumia mfumo wa aina gani. Unaangalia ameongezeka pia mchezaji pale Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu ya.
Wakati anaanza mechi za mwanzoni, kama unakumbuka, Fadlu alikuwa akihojiwa anasema nampa dakika Elie Mpanzu afu yeye ajichagulie atacheza nafasi gani.
Wenyewe anamuita nani Elie Mpanzu?
Sasa hivi amepewa jina na Volcano.
Jina anaitwa nani?
Volcano.
Volcano.
Tumpe muda.
Kuna kajina fulani hivi mimi nimekapenda sana.
Kibisawala
Sasa hiyo ni la kwake hilo kabisa.
Hapana. Sawa. Kuna AKA moja hivi.
au
Ni mkemia.
Ni mkemia nadhani ni mkemia.
mkemia kwamba yeye kazi yake ni kupima umri umri wa wachezaji.
Anapima yule.
Hilo ndio ambalo nilikuwa nalitafuta. Mkemia.
Naamini majina hayo yanakuja yote winga kutokana na aina ya mchezaji wenyewe. Unajua Elie Mpanzu ni aina ya attacking midfield ambaye sio utampa mpira ataangalia, yani atarudi tena kwako.
Mm-mm.
Yani yeye anataka mpe mali, afu yeye ni mchezaji ambaye ana take risk.
Yeah. Yeah.
Yani sio kama anachofanya sometimes kinakuwa na 100% kwamba hiki kinawezekana. Ila ni mtu ambaye ana take risk. Akichukua mali upo mbele yake, yeye kutanguliza mpira hapo watu watano kwamba tuukimbilie.
Utaipenda work rate yake.
Yani ndo hicho. Kwa hiyo ni aina mchezaji ambaye ana take risk, aina mchezaji ambaye anajua kufuata beki mmoja, akamfuata akampunguza. Kwa hiyo ameongeza kitu katika kikosi cha Simba. Unajua wakati wanaanza na namba yake alikuwa anacheza Edwin Balua.
Yeah.
Wana utofauti mkubwa sana kati ya Edwin Balua na Elie Mpanzu. Tofauti mkubwa. Kwanza mfano goli la juzi la tatu ambaye amefunga Mkwala. Wewe pale Njema ulitarajia kama Mpanzu atapinduka pale atapiga? Yani yale ni maamuzi ambayo wachezaji maprofessional wachache sana wanaweza wakayafanya.
Ilikuwa ni ngumu sana.
Kwa sababu pale kwanza alikuwa katika tight angle, alikuwa amekabwa, lakini akajaribu kupinduka pale pale na akapiga. Kwa ameongeza kitu. Simba wameongezeka kiwango kutokea mchezo uliopita wa derby. Yanga nao ni kama vile wamejipata. Yaani tena wamejipata zaidi. Yaani sasa hivi nikiangalia wale wachezaji muhimu wa Yanga wote kuanzia Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Prince Dube, Maxi, yani Aucho, kiukweli tutaenda kushuhudia derby moja nzuri sana. Yaani naamini kila timu Yanga wachezaji wao wakiwa na performance yao, ubora wao 75% na Simba 75%, na mimi tunaweza tukaenda kushuhudia mechi bora kuliko zote zilizoshuhudia katika ligi kuu.
Bonge la mechi. Davis Master ambaye ameisuka Simba na imesukika. Mzee wa ngeli iliyonyooka, Fadlu Davids.
Ataweza kuonesha Mpanzu derby day?
Sasa kuna mtu mmoja mmemsahau,
Nani?
Kibu Dennis.
Prosper.
Mmemwona Kibu Dennis?
Kibu Denga.
Mmemwona? Mkienda kichwa kichwa anaweza akawakunja na akawapiga vikoi hata kama mtakuwa saba.
Kibu bwana. Kwanza kwenye mechi za derby. Kibu mechi ambayo hakucheza vizuri mechi ya derby sio ni mechi gani tuseme.
Hata kama huwa afungi
Huyu ni mchezaji wa mechi kubwa.
Yaani hata kama asipofunga yani derby huwa anacheza vizuri sana. Na kwenye hizo mechi ambazo tunazungumza Kibu amechangia magoli. Na kwenye mchezo uliopita ambao Yanga alishinda kwa bao 1-0 kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, ule mchezo Kibu angeweza kuisababishia Simba ikapata mabao mawili ambazo zilikuwa ndo penalti za wazi kabisa, anachezewa madhambi ndani ya penalti,
mawili ambayo ndio ilikuwa penalty
Ndio.
lakini nadhani mwamuzi alishindwa kuweza kuona vizuri, watu wamekuwa wakilaumu sana. Na ukiacha tu hayo matukio, lakini Kibu huwa anatoa performance ambayo inakuwa ni top top performance kabisa. Na kwa sasa hivi Kibu kuna baadhi ya vitu ambavyo kusema ukweli vime improve kutokea hata kwenye huo mchezo mpaka sasa hivi. Kibu Dennis sasa hivi kuna vitu vingi sana kwenye game yake vimeongezeka. Kitu cha kwanza ni namna ambavyo amekuwa na uelewa kwenye mchezo umekuwa ni mkubwa sana kwake. Angalia positions ambazo anazichukua. Kibu Dennis amekuwa ni mchezaji ambaye Simba ikiwa inafanya shambulizi la kujibu, kwa mfano kwenye transitions zile, amekuwa anatoa msingi mzuri sana wa counter attacks. Kwenye mechi kama tatu zilizopita, kwenye mabao ambayo Simba wameyafunga kwa mtindo wa counter attack, utaona Kibu amekuwa na mchango mzuri sana kwenye kutembea na mpira kwenye eneo ambalo ni kubwa, lakini pia kwenye hizo pasi ambazo amekuwa anatoa baada ya kupata huo mpira. Nadhani bao la Mpanzu kwenye ushindi wa Simba ambao waliupata dhidi ya Azam
dhidi ya Azam. Suluhu sio ushindi.
ilikuwa ni suluhu ya ambao 2-2. Unakumbuka kile kitu ambacho alikifanya Kibu Dennis pale. Alipata mpira akaugadi vizuri, akatembea nao eneo fulani, akafanya maamuzi sahihi kabisa ya kupiga mpira kwa Elie Mpanzu, na mwisho wa siku bao likaenda kutokea. Kwa hiyo amekuwa anaipa timu msingi mzuri kwenye counter attack kutokana na nguvu alizonazo, lakini kitu kingine ambacho kimeenda kuongezeka kwa Kibu Dennis ni uwezo wa kuulinda mpira mguuni.
Yes.
Kibu sasa hivi akiwa na mpira mguuni, ni untouchable akiwa na mpira mguuni.
Anajua kuificha mali.
Ni mara chache sana kuona mtu anauchukua mpira kwenye miguu yake, kitu ambacho kimemfanya sasa mpira wake wa mwisho mguuni umekuwa ni mzuri, kwa sababu unajua Ukiwa una uwezo mzuri wa kuuficha mpira, inamaanisha hata utulivu wakati unatoa mpira wako wa mwisho utakuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeenda kuongeza kwamba zao lake la mwisho limekuwa ni zuri sana, lakini anachopaswa kuongeza Kibu ni umakini labda kwenye namna ambavyo anaweza akafunga mabao. Na mimi nimekuwa nikisema kila siku, Kibu mpaka sasa hivi mimi sihitaji kumdai numbers nyingi sana. Ameonyesha ni mchezaji ambaye anaweza akauathiri mchezo bila kuweka numbers, bila assist, bila magoli, lakini athari zake kwenye mchezo zinaonekana kuwa ni kubwa sana.
Bila magoli. Yes, impact yake inaonekana uwanjani.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimekwisha kuwasili Tanzania. Kubwa zaidi wametoka jijini Arusha kwenye maandalizi yao kwenye mechi dhidi ya Coastal Union wakiondoka na alama tatu muhimu, lakini pia ushindi wa mabao 3-0. Kubwa zaidi kinachofuata ni kuanza maandalizi yao kuelekea mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Young Africans. Amezungumza afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kwamba tayari wamekwisha kufika na kinachofuata ni kwenda kuanza mikakati kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans. Maandalizi kamili, waende kufanya structure gani, namna gani ambavyo wanaenda kujihakikishia kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu kwenye huo mchezo. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Simba, kikosi tayari kimeshafika na kesho wataanza maandalizi yao kuelekea tarehe 8 mchezo dhidi ya Young Africans Kariakoo Derby ambao wamepoteza mara 4 mfululizo sasa. Lakini kocha Fadlu Davids pia amezungumza, anawafahamu Yanga vizuri na hivyo anaenda kujiweka sawa ili kuhakikisha kwamba wataondoka na matokeo yaliyo bora zaidi kwa upande wao. Alama tatu muhimu wanazihitaji kwa upande wa Young Africans, lakini Yanga pia wanazihitaji hizo alama tatu. Ukitazama gap la pointi hadi hivi sasa ni gap la pointi 4, Yanga akiwa pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama Simba atashinda katika huo mchezo atakuwa amebakiza tu alama moja, kumfikia Yanga, lakini pia atakuwa na advantage ya mchezo mmoja mkononi. Unatazama namna ambavyo kupitia scenario hiyo itaenda kuleta ugumu wa Kariakoo Derby ya tarehe 8. Tuambie kwa upande wako, maoni yako wewe yakoje kuelekea hii derby? Unaitazama ni derby ya aina gani ambayo tutaenda kuishuhudia? Tujuze. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.